Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa nafasi hii ya kuweza kuchangia na nakushukuru wewe mwenyewe kwa kunipa nafasi hii. Nipongeze sana Wizara ya Maliasili na Utalii na hasa Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na watumishi wote kwa hotuba nzuri ya bajeti walioitoa. Mheshimiwa Spika, wizara hii ni wizara muhimu sana kwa sababu ndio inayosimamia rasilimali za nchi yetu ambazo zina thamani kubwa isiyomithilika, na ndio sura ya nchi yetu, ndio hifadhi ya nchi yetu, ndio hazina ya nchi yetu. Kwa hiyo ni wizara muhimu sana. Nami naanza kabisa kwa kuunga mkono hoja na kuomba wizara hii iongezewe fedha ili iweze kuyafanya mambo hayo kwa ukamilifu. Naomba kuchangia mambo matatu. La kwanza ni kuhusu mazungumzo kuhusu madhila yanayotokana na ukoloni wa Ujerumani na kurejeshwa kwa malikale na mali za kitamaduni ambazo ziko Ujerumani. Na hapa Mheshimiwa Spika, naomba kuanza na tanibihi au indhari, yani caution. Mazungumzo ambayo yameanza, ningetoa indhari kwamba inaonekana sasa wenzetu wa Ujerumani badala ya kujua kwamba sisi ni taifa, wameanza wao moja kwa moja kwenda kwenye jamii hizo, moja kwa moja kwenda kwenye makabila hayo na kusahau kwamba sisi leo sio mkusanyiko wa makabila ambayo.
Mheshimiwa Waziri, subiri kidogo. Maafisa ambao hamjatangazwa bado, subirini mtangazwe alafu mtatoka. Watoke wale ambao wameshatangazwa, wale ambao bado kutangazwa mtulie kidogo hapo, mtatoka mkishatangazwa. Mheshimiwa Profesa Kabudi.
Hilo ni muhimu sana kwa sababu kuna kila dalili sasa kuonekana kwamba ni maeneo fulani tu ndio yaliyopata madhila ya ukoloni wa Kijerumani, wakati ni nchi nzima na maeneo yote yalipata madhila ya kikoloni. Na kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Spika, sina muda wa kusema, lakini leo nimekuja na kitabu ambacho ningependa watu wakisome waone kwamba Tanzania nzima ya leo iliathirika na ukoloni wa Kijerumani. Naomba jambo hili liratibiwe, lisimamiwe na liongozwe na serikali yenyewe, kwa sababu yako mambo ya msingi. Serikali ya Ujerumani lazima ikiri na iwajibike kwa mambo mabaya yaliyofanyika na isitake tena kuturudisha kwenye mikataba kama ya Mangungo ya kwenda kwenye familia moja moja na jamii moja moja. La pili ambalo Mheshimiwa Spika ningependa kulizungumzia ni utajiri na utalii wa lugha. Nilizungumzia kwenye bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na naomba tena kulileta hapa. Tuna utajiri mkubwa wa lugha ambao tunaweza pia kuutumia kama utalii. Tanzania ndio nchi pekee katika bara la Afrika na duniani kote ambayo makundi yote makuu ya lugha yapo hapa. Na ningeomba makundi haya makuu ya lugha yaifanye Tanzania kupeleka maombi UNESCO ili Tanzania iorodheshwe katika urithi wa kimataifa yenye makundi hayo ya lugha, yani Wabantu, Wakushi, Wakhoisan na Waniloti. Na hawa Wakhoisan ndio hawa Wasandawe na Wahadzabe. Lakini pia wale wanaozungumza lugha ya Afroasiatic, yani wa Iraqi na Wa Iraqi na Wambugu. Hili ni jambo muhimu sana, ni kitu cha pekee na adhimu, na tutumie nafasi hii tu sio kuitangaza lugha hizi, makundi haya makuu manne ya lugha pamoja na Afroasiatic kuwa urithi wa kimataifa, lakini tuwekeze katika kutunza lugha hizi za asili kwa sababu zinabeba maarifa, zinabeba hazina kubwa sana. Na nishukuru sana wale wote ambao wamefanya utafiti kuhusu lugha hizi. Na tukifanya hivyo, Mheshimiwa Spika, haturejeshi ukabila, bali tunatunza utajiri wetu mkubwa na anuai kubwa tulionayo. Jambo jingine ambalo ningependa kulichangia, Mheshimiwa Spika, ni kuhusu umuhimu wa uhifadhi wa maeneo ya malikale na uendelezaji wa utalii wa kihistoria. Kwanza nichukue nafasi hii kuipongeza sana wizara kwa kupanua wigo wa utalii kutoka kwenye utalii wa wanyama tu sasa kwenda kwenye utalii wa maeneo mbalimbali, iwe ni utamaduni, iwe ni mila, iwe ni desturi, iwe ni vyakula. Na hapa ningeanza kwa ule utalii wa hifadhi. Hifadhi ya Kitulo tuipe kipaumbele cha juu sana kuitangaza kama Kitulo, na naiomba wizara tusipeleke wanyama katika hifadhi hiyo. Watu hawaji kuona tu pundamilia na swala, watu wanakuja kuona maua ya asili. Ile ndio hifadhi ya aina ya pekee yake duniani. Na kwa sababu sasa hifadhi ile imeanza kukabiliwa na matatizo ya ukame, tutafute njia ya kuwa na sprinklers za kumwagilia maji ili mwaka mzima yawepo, na yale maua yaliyokauka yavunwe, yahifadhiwe na yauzwe nje kama maua pekee yanayotoka kwenye bustani ya Mungu iliyoko Kitulo. Na tuepuke sana kudhani utalii ni wanyama tu.
Na hapa nichukue nafasi hii kukupongeza sana Mheshimiwa Spika kwa jambo ambalo umelifanya ambalo limeongeza utalii wa ndani, haya matamasha ya ngoma za kienyeji. Sasa sijui tamasha hilo ni Tulia Traditional Dances au kama ni Dr. Tulia Traditional Dances. Na katika tamasha hili marathon imenishinda, lakini tamasha hili Mheshimiwa Spika, kwa sababu ambazo wewe unazifahamu siwezi kulikosa. Lakini hii iwe kwa nchi nzima, tuwe na matamasha ya aina hiyo ya utamaduni yetu, na iwe ni sehemu ya kuendeleza utalii. Na pamoja na hayo Mheshimiwa Spika, Makumbusho ya Taifa na Idara ya Mali ya Kale iongezewe fedha ya kutosha ili kufanya utafiti na kuhakikisha maeneo haya yanahifadhiwa ili yawe sehemu ya urithi wa taifa, sehemu ya urithi wa kimataifa, lakini pia sehemu ya utalii. Na nachukua nafasi hii kuipongeza sana wizara kwa kutoa fedha katika bajeti ya maendeleo ya kuanza kujenga nyumba ya makumbusho ya maraisi. Na hii ingefuatiwa na nyumba ya makumbusho mengine hapa Dodoma, lakini kila mkoa sasa ufikirie kuwa na nyumba ya makumbusho ambayo itatunza maeneo na utamaduni na mila za desturi za aina ile. Tumeona katika nchi za wenzetu, ukifika tu unakwenda kwenye makumbusho. Mji wa Addis Ababa peke yake Ethiopia, sasa kuzungumzia Ulaya, mji wa Addis Ababa una zaidi ya makumbusho 12. Na ukifika pale utaona utamaduni wote wa Addis Ababa. Na sehemu ya mwisho ambao watakupeleka kwenda kuiona ni kanisa kuu la Roho Mtakatifu, ni kanisa kuu la Utatu Mtakatifu Addis Ababa, ambapo wamezikwa wafalme wote akiwa ni pamoja na Haile Selassie. Na sisi maeneo hayo pia tungeyatambua, tungeyabainisha na ili tuyahifadhi, ikiwa ni pamoja na Ikulu ya Chamwino, ikiwa ni pamoja na majengo mbalimbali hapa Dodoma, boma la Dodoma, lakini ikiwa ni pia pamoja na Jamatini hii ya Dodoma, lakini na kanisa kuu la Roho Mtakatifu la Waanglikana la Diocese Central Tanganyika, ambayo ni miongoni mwa majengo ya kale kabisa na limejengwa kwa mfano wa hekalu la Jerusalem, lakini kikubwa lilijengwa wakati wa njaa kubwa ili watu hawa wamkumbuke Mungu yupo na wasife na njaa, na waliweza kuvuka hiyo na wakajenga na kanisa hilo. Maeneo yote hayo yahifadhiwe, lakini pia iwe ni pamoja na reli yote ya kati na stesheni zote ambazo zilijengwa na Wajerumani. Mheshimiwa Spika, inaanza kuleta hofu tunapoanza kubadilisha muonekano wa majengo haya ya reli ya zamani. Tuyatunze, tuitunze meli ya MV Liemba na iwe ni sehemu ya rasilimali za watu kuja kuziona. Na nichukue hatua hii kuipongeza sana serikali kwa kuyatangaza mapango ya Kipatimu kuwa ni mapango yaliyohifadhiwa na yaliyotumika wakati wa vita vya Majimaji. Na ndio hiyo nalisema kwamba wengi tunadhani vita vya Majimaji vilikuwa sehemu moja tu ya Tanzania, lakini vita vya Majimaji vilivyoanzia kwa Wamatumbi vilisambaa kwenda Kilosa kwa Wavidunda, vilishuka kwenda kwa Wangoni Songea. Kwa hiyo napongeza sana hatua hii ambayo imechukuliwa, na naomba wizara sasa pia iweke juhudi hiyo katika mapango ya Magubike kule Kilosa, Mamboya kule Kilosa, ili nayo yawe katika hifadhi hii, ikiwa na pamoja na kituo cha station cha Kondoa ambacho leo hakitumiki na ndio ilikuwa mahali waliposhushwa watumwa, lakini baadaye Wajerumani walijenga stesheni ya reli pale. Jingine ambalo Mheshimiwa Spika ningependa kulizungumza nalo Mheshimiwa Spika ni kuhifadhi misitu ya Itigi Thickets.
Dakika moja malizia mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga.
Hii ni misitu ambayo iko Tanzania na Zambia tu. Tumeanza sasa sawa kulima korosho, sawa kulima alizeti, lakini tuchukue hatua ya kuitunza Itigi Thickets na kuhakikisha tunaziorodhesha katika urithi wa kimataifa ili zitunzwe, lakini pia zitusaidie kupata asali. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, kwa jimbo langu tunaomba fedha ya malipo ya athari za tembo au ndovu, lakini pia ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Kilosa ili kuhakikisha watalii wanaokwenda Mikumi wanaingia pale. Nilipoomba uwanja wa ndege watu wengine hawakuelewa kwamba hiyo mbuga iko huko.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, nilianza kwa kuunga mkono hoja, naomba kuunga mkono hoja na mengine nitatafuta njia ya kuyachangia. Na ndio maana nakushukuru sana, na nilikuja na vitabu vyote ili kuonyesha mambo haya yote, ikiwa ni pamoja na hawa dinosaria, na vitabu viko hapa, na vingine kuhusu mafuvu yote ya vichwa, vitabu viko hapa, lakini muda hautoshi.
Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na kunivumilia. Naunga mkono hoja.